Mtazamaji, sasa tuelekee kule kaskazini ambapo baadhi ya viongozi eneo la Mandera Kaskazini wanatoa wito kwa rais kutangaza ukame uliokithiri humo nchini kuwa janga la kitaifa.
Viongozi hao wamesema kuwa misimu 5 mfululizo mvua haijanyesha katika eneo hilo na sasa wakazi wanahangaika.
Timothy Kipnusu na taarifa zaidi.
Hofu ya maafa imetanda katika vijiji vya Bambo na Warangara katika eneo bunge la Lafey. Wakazi wanakabiliwa na hatari ya kuangamia huku wakikosa namna ya kujikimu maishani. Kwa sasa wanapanga kuhamia katika mataifa jirani ya Ethiopia na Somalia ili kutafuta maji na chakula. Wametoa wito kwa serikali na washirika wa kimaendeleo kuingilia kati, huku wakitoa wito kwa rais kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa.
Animals are dying in mass and people lives are in danger. Barns have dried up. Wells have, because of the 24 hours running, have broken down.
Wakati wa huo, gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama ametoa wito kwa rais kuzuru kaunti kame zinazoathirika na ukame ili kufahamu hali halisi katika maeneo hayo.
We also have IDPs, drought IDPs, pastoral dropouts from the neighboring country.
This is what we are doing now is short-term solutions. We need a long-term solution for the drought.
Kaunti ya Garissa kama kaunti jirani katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya haikupokea mvua ya kutosha wakati wa msimu uliopita wa mvua fupi wa mwezi Oktoba hadi Novemba. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Turkana wanaishi kwa hofu baada ya mto Turkwel ambao ni chanzo cha pekee cha maji ambacho wamekuwa wakitegemea kwa miaka mingi kukauka.
Na ikikauka hivi, hiyo ni disaster.
Mto huo wa msimu umekuwa muhimu katika maisha yao huku ukiwasaidia pakubwa katika kunyunyuzia mashamba maji.
Hii milaga imewahi kauka, I think 15 years or 18 years kutoka ikauke. Sasa hii imerudi, meaning kiangazi iko Turkana mbaya mbaya sana.
Timothy Kipnusu, Darubini.